Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea, inasema, inaongea, inaeleza, inachambua kila kitu ambao unatakikana, kitu ambao tunaongea juu yake. Citizen TV imetweet kwa Twitter inasema hivi: "Ruto, I will ban importation of shoes in the next 2 years." Ruto amesema kwa wale ambayo wanaagiza viatu kutoka nchi za nje, atafunga hiyo maneno, ata close hiyo maneno, hakuna haja kuleta viatu kutoka nje, tuko na viatu zetu hapa. Mimi niko na issue, si kufunga hizo viatu isiletwe. Mimi niko na issue na kitu moja. Kwa nini viatu ndio atazuia isiingie hapa? Na kuna vitu nyingi ambao zinaingia hapa ambayo inaharibu uchumi ya Kenya. Kwa nini hajaongea juu ya sukari isiingie Kenya? Kwa nini hajaongea juu ya samaki isiingie Kenya? Kwa nini hajaongea juu ya nguo isiingie Kenya? Kwa nini hajaongea juu ya hizi kama maembe, maviazi, vegetables ambao wanatoka kwa nchi zingine zinaingia hapa Kenya? Kwa nini hajaongea kwa hizo vitu? Na hizo vitu ndio naua uchumi za hapa za Kenya. Kwa nini unaongea shoes? Hii kampuni ya kutengeneza viatu ni kampuni yako au ni kampuni rafiki yako au ni kampuni ya watu wako? Kwa sababu ukituambia kila kitu ambayo inatoka nchi za nje ambayo unaingia Kenya hapa utafunga, ni sawa. Na iko pia kwa video yako nilisikia ukisema kila kitu ambayo itaingia Kenya na tunatengeneza Kenya utapiga double ushuru yake. Hiyo si hoja. Hao ufai upigie double, walikuwa wanapigiwa double na bado walikuwa wanafanya kuleta hizi vitu. Inafaa upigiwe 3 times or 5 times double ndio wajue. So mimi kwake kuban hizo vitu, kuban hiyo mambo ya viatu kuingia Kenya si issue kwangu, tena ni kitu mzuri, lakini mimi pale niko na issue. Kwa nini kiatu peke yake ndio ameban? Kwa nini hizo vitu zingine hajaban? Kwa nini vitu zingine hajaongea juu yake? Kwa nini anaongea juu ya viatu peke yake? Hiyo ndio kitu ambao mimi niko nao issue sana kwa hayo. So like the video, share the video, subscribe.